Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, ambapo kwa upande mwingine klabu hiyo walikuwa wakicheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mchezo huo ulifanikiwa kumalizika kwa timu hizo kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Goli la Al Hilal Omdurman liliweza kufungwa na Makabi Lilepo, huku goli la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa na Habibu Kiombo. Kwa hiyo kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ni miongoni mwa klabu kutokea Sudani ambayo inakwenda kushiriki michuano hii, basi waliweza kutumia wasaa huu kuweza kujinoa na vilabu kutokea nchini Tanzania. Waliweza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, mchezo mwingine dhidi ya Azam na dhidi ya Simba Sports Club. Sasa katika mchezo huo tuweza kushuhudia miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao waliweza kupata nafasi ya kucheza, basi Simba Sports Club waliweza kupata pigo zito kwa sababu kuna baadhi ya nyota wao watatu ambao waliweza kupata majeraha wakati wakicheza mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal Omdurman. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanachokikabilia mbele yao basi ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya kutokea Guinea, ambapo Simba wiki hii watasafiri kutoka nchini Tanzania na kuelekea Guinea kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo ambapo mchezo huu umepangwa kuchezwa Februari 11, 2023, ambapo Simba wataanza kutupa karata yao katika Group C la ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa ugenini dhidi ya Horoya. Kwa hiyo Simba wameweza kupata pigo zito katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hii ni kutokana na kupata wachezaji watatu ambao ni nyota na tegemeo ambao waliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezaji wa kwanza ambaye aliweza kupata injury ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke, ambapo tunashuhudia Jean Baleke ni usajili mpya ambao Simba waliweza kuusajili kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza katika eneo la mshambuliaji. Mchezaji huyu aliweza kutolewa nje akichechemea, ikionyesha kwamba aliweza kupata injury kubwa sana. Nafasi yake aliingia Fantastic M10 Joe Raphael Bocco. Taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba mchezaji huyu huenda akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Horoya, mchezo wa kwanza, kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Mchezaji mwingine wa pili ambaye Simba iliweza kupata masikitiko makubwa kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Tunajua uwezo wa Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana na ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, lakini aliweza kutolewa nje kutokana na swala la misuli kumkamata wakati wa mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Na tunaona kwa upande mwingine taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu huenda akakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Lakini mchezaji wa mwisho wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kupata injury katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho aliingia kipindi cha pili na aliweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu kwa sababu yeye ndiye aliyezalisha bao kwa kutoa pasi ya goli kwa Habibu Kiombo. Na mchezaji huyu tunaona aliweza kupata majeraha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Mpaka sasa taarifa za ndani kwamba mchezaji huyu huenda akacheza mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ama asicheze. Hii ni kutokana na injury ambayo mchezaji huyu aliweza kuipata katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Lakini habari njema kwa wanamsimbazi ni kuhusiana na kiungo wa mkabaji Sadio Kanouté ambaye alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal. Mchezaji huyu tunaona Simba walimpa mapumziko ya siku mbili na hatimaye kwa sasa ameweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wengine kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Simba dhidi ya Horoya.
Lakini Moses Phiri naye mwendelezo wake basi unavyoambiwa za ndani kabisa ni kwamba Moses Phiri kuna uwezekano wa kucheza dhidi ya Horoya ama asicheze. Hii ni kutokana na kukosa ile match fitness. Bado uwezekano wa mchezaji kucheza katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ni 50-50 kwa sababu ukiangalia bado hajapata ile match fitness kutokana na kuwa na injury. Kwa hiyo Simba wanakwenda kule Guinea, huenda wakakosa nyota wao wanne. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri, mchezaji Pape Ousmane Sakho, Jean Baleke pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Hii ni kutokana na majeraha ambayo wameweza kuyapata katika michezo ambayo walikuwa wakitumikia klabu ya soka ya Simba. Kama mwana Msimbazi, nenda eneo la comment ka comment. Je, kukosekana kwa nani katika wachezaji hao itakuwa pengo kubwa zaidi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.